Haki, demokrasia na usawa ni msingi wa kila nguzo ya serikali, hasa katika mataifa yote ulimwenguni ambayo yanaendeshwa na mfumo wa vyama vingi. Mfumo wa vyama vingi umekuwa chachu ya mafanikio katika nchi zenye mfumo huo. Uchaguzi ni mchakato wa kumteua mtu kwa nafasi maalum katika jamii, hasa cheo na majukumu yanayotokana nayo. Lakini pia tunaweza kusema uchaguzi ni mchakato rasmi wa kufanya maamuzi ambayo raia wanachagua watu wa kushika nyadhifa mbalimbali za kiuongozi, na mara nyingi hufanyika kwa njia ya kupiga kura. Kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1995, Tanzania iliingia kwenye uchaguzi ulioshirikisha mfumo wa vyama vingi vya siasa. Tume Huru ya Uchaguzi ni taasisi huru ya serikali iliyoanzishwa mnamo mwaka 1993 chini ya ibara ya 74 aya ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ilianzishwa mahususi kwa lengo la kukusanya maoni ya wananchi juu ya kuendeleza mfumo wa chama kimoja au kuwa na mfumo wa vyama vingi vya siasa. Vyama vya siasa ambavyo ndio msingi wa vijana au nguzo kuu ambayo wanapitia vinahitajika kuimarisha zaidi msingi wa kidemokrasia na ukuzaji wa vijana ili waweze kuwa wakomavu kwa kutambua majukumu yao. Ni takriban miaka 30 tangu siasa ya vyama vingi ipate nafasi nchini Tanzania. Lakini je, upi ushirikishwaji wa vijana katika chaguzi kwa miaka yote hiyo na kwa sasa ambapo tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani uchaguzimkuu? Leo tumekuandalia makala inayoangazia ushirikishwaji wa vijana katika siasa kwa miaka ya nyuma na hadi hivi leo katika nyakati hizi za kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzimkuu hapo mwakani 2025. Tafiti zinaonyesha kuwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 ni asilimia 64 pekee ya vijana walioshiriki katika uchaguzi huo. Takwimu zinaonyesha pia kuwa ushiriki wa vijana ulikuwa ni kama wapigaji kura na asilimia ndogo zaidi ikijitokeza kama wagombea wenye nafasi mbalimbali za kiuongozi. Kwenye takwimu hizo, asilimia 35 ilikuwa ni vijana waliogombea nafasi za wenyekiti wa vijiji, asilimia 27 nafasi za udiwani na asilimia 24 ni nafasi za ndani za vyama vyao vya kisiasa, na huku asilimia 14 pekee wakihudumu kama wajumbe wa mabaraza ya serikali za mitaa. Mgawanyo huo unaonyesha namna idadi kubwa ya vijana hushiriki katika mchakato wa kidemokrasia, lakini ni wachache tu wanaojitokeza mbele kuwania nafasi za uongozi wa kugombea katika chaguzi. Katika mkutano uliofanywa hivi karibuni na shirika lisilo la kiserikali lijulikanalo kama International Republican Institute, yaani IRI. Mkutano huo ulipewa jina la Ready to Run and Serve for Women and Youth in Tanzania. Mkutano huu ulilenga kuwajengea uwezo makundi ya vijana na wanawake kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na baadaye katika uchaguzimkuu wa mwakani, ukiwaleta pamoja wanasiasa ambao wamewahi kushika nyadhifa mbalimbali na vijana na wanawake wenye nia za kugombea kwa ajili ya kubadilishana maarifa. Katika ufumbuzi wa mkutano huo, mwenyekiti wa IRI Tanzania alibainisha kuwa wamewakutanisha pamoja vijana na wanawake kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa kiuongozi kutokana na kwamba licha ya kuwa makundi hayo yana idadi kubwa ya watu, wao ndio wamekuwa wakikabiliwa na changamoto nyingi kwenye jamii. Vijana wanaotarajiwa kuingia kwenye kugombea kura za maoni katika vyama vyao wametakiwa kujitoa kwa kiasi kikubwa katika kushiriki, kujenga na kuimarisha chama, lakini pia wajiamini na kujiweka katika nafasi za kupigiwa kura ili wanapoomba ridhaa ya kugombea wapate ridhaa kwa urahisi. Hapa nazungumza na baadhi ya vijana, wana maoni gani kuelekea uchaguzi wa Novemba 27 mwaka huu na uchaguzimkuu hapo mwakani.
Jina langu ni Clydon Paul, natokea mkoa wa Mbeya. Tukiangalia katika kipindi cha uandikishaji wa daftari la kupiga kura, hadi mwanzo wa kuchukua fomu, kampeni kuelekea uchaguzi, bado ukiangalia rate kubwa wanaokwenda kufanya uthubutu wa kiasi hicho ni wachache sana. Sasa ni wazee, wa mama, wa baba. Ukiona vijana basi wachache au wengi wao vijana basi ni makada wa chama fulani ndio wenye mwamko, lakini vijana ambao ni hawajihusishi na masuala ya vyama, mwamko wao huwa ni mdogo mdogo sana, kwa sababu wengi wanaona kabisa kwamba hizi nafasi ni nafasi za watu fulani, na wengi wanakuwa wanakatishwa tamaa kutokana na mchakato mzima wa masuala ya siasa, kwamba wanatakiwa kutumia nguvu labda ya kifedha au ushawishi. Kwa ufupi ni kwamba vijana wengi hawana elimu juu ya masuala ya uongozi na masuala ya siasa, na mwamko pia ndani mwao hakuna. Changamoto ambazo vijana ambazo zinawafanya wasiwe na mwamko katika siasa, kwanza kabisa ni wengi vijana waliopo nchini Tanzania hawana uelewa madhubuti kwamba siasa ni nini na wafanye nini. Lakini changamoto nyingine kwamba vijana wengi wameona kwamba mienendo inayoendelea katika siasa, kwamba siasa zimekuwa ni kama wanakwenda kuhatarisha maisha yao, kutokana na ukiangalia vijana wenzao wenye uthubutu ambao ni wanaharakati wanaokutana na changamoto mbalimbali ndani ya siasa, basi vijana wengi wanashindwa kuingia katika siasa. Pili, vijana wengi wanakatishwa tamaa kupata changamoto ya kutokuingia katika masuala ya siasa ni kutokana na hali ya maisha, kwa sababu ili uweze kuwa kiongozi, ili uweze kuwa mwanasiasa mkubwa, basi kuna jitihada za kiuchumi, za kifedha ambazo unatakiwa kutumia ili uweze kuaminiwa ni miongoni mwa watu na uweze thubutu na kuwa kiongozi, ambapo vijana wengi bado wanajitafuta, wanatoka mavyuoni, bado kazi zao si za kuingiza kipato sana hadi kuweza kuhimili changamoto hizo. Bila shaka kwamba serikali yenyewe lazima moja kwa moja iweze kuamini vijana. Vijana wapo wengi smart sana, ni wana uwezo wa kutambua matatizo na kuyatatua, lakini kumekuwa na imani ndogo sana ya vijana wanaoaminiwa kuingia katika serikali. Kwanza awali ya yote, katika teuzi mbalimbali ambazo zinatoka serikalini, kazi mbalimbali za utumishi serikalini, kuna idadi ndogo sana ya vijana. Teuzi nyingi zinahusu wale ambao ni waandamizi katika masuala ya siasa na masuala ya uongozi, lakini wale vijana freshers kutoka mitaani, kutoka vyuoni wamekuwa ni ndogo ndogo mno. Kwa hiyo hii hapa inakuwa inawawia uzito sana vijana kufanya nini? Kufanya uthubutu, kwa sababu wanaona kabisa kwamba hizi ni nafasi za watu fulani. Kwa hiyo kama serikali yenyewe lazima ijiwekee mikakati kwamba ni lazima tuweze kuwaamini vijana, kwamba kazi mbalimbali tuwapatie vijana wazifanye. Kwa kuwapatia hao vijana inaweza kuwa ni chachu ya kuwahamasisha vijana wenzao ili waweze kupata mwamko zaidi na kuwa vioo kwa wenzao, na hata wengine kuwaiga kwamba kumbe inawezekana vijana kuwa nini, kuwa viongozi. Tukirejelea bunge lililopita, ilikuwa na baadhi ya wabunge ambao nini ni vijana, hasa katika upande wa vyama vya upinzani. Kwa hiyo ile ilitoa mwamko zaidi, ndio maana kipindi kile hata vijana walikuwa wengi katika siasa, tofauti na kipindi hiki ambako vijana wengi wamekatishwa tamaa kwamba serikali yenyewe imeshindwa kuamini kwamba kuwapatia nafasi. Kwa hivyo tu kwamba serikali yenyewe lazima iwapatie nafasi vijana, pia endelee kutoa elimu mbalimbali hata huko mashuleni, katika taasisi mbalimbali, kwamba vijana amkeni, maana nyinyi ndio taifa lenyewe ambalo sisi tunalitegemea. Kwanza ningeweza kuongelea kabisa kwamba tukianza na chama tawala, chama tawala kumekuwa na jumuiya ya vijana UVCCM katika vyama vyote. Mfano CCM kuna umoja wa vijana CCM UVCCM. Katika Chadema kuna baraza la vijana Chadema BAVICHA. Vyama hivi vimekuwa vikijitahidi sana kujizatiti kuwapa vijana nafasi. Hizi hapa jumuiya ambazo ni zinawajibika katika kuwapika vijana, katika kuwalea vijana katika misingi ya kiuongozi, kuwapatia fursa mbalimbali za uongozi. Kama vyama wamekuwa wakijitahidi sana. Tukianza kuangalia mfano Chadema kuna kina John Pambalu wametoka kwenye vijana, kina Halima Mdee walikuwa ni vijana. Ukiangalia katika Chama cha Mapinduzi kumekuwa viongozi mbalimbali ambao kina Kiongozi wametoka katika umoja wa vijana, hata katika wakuu wa mikoa mbalimbali waliopata teuzi hivi karibuni, wakuu wa wilaya wote wametoka katika jumuiya za vijana. Lakini ni mwitikio umekuwa ni mdogo sana vijana wengi kuingia katika jumuiya hizo, kwa sababu wengi wanaona kabisa katika nafasi hizo basi nafasi za kujuana sana au nafasi ni za kubebwa. Kwa hiyo vyama kama vyama vimekuwa vikijitahidi sana kuwapa nafasi vijana wao, lakini bado tu vijana wenyewe kuongeza nguvu ya uthubutu kupata nafasi hiyo.
Maoni yangu mimi kama kijana ni kwamba muda ndio huu. Hii tunasema ni point of no return kwa vijana. Ukisema ukikaa kimya hakuna kitakachoweza kufanikiwa. Hii ni nchi ambayo ni nchi ya demokrasia. Katiba yetu inaruhusu kwamba mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo ni lazima, huwezi kuwa kiongozi bila kuingia katika siasa, kuchagua chama ambacho kinakufaa, chama ambacho unaweza ukajinadi, ukapata nini, ukapata uongozi. Vijana tuamke, muda ndio huu, tujitokeze katika nafasi mbalimbali, kuanzia kama sasa hivi katika serikali za mitaa kuna wenyekiti wa vitongoji, wenyekiti wa vijiji, wenyekiti wa mitaa, kuna wajumbe mule ndani, nafasi zile 25. Basi tujitokeze kupata fursa hizi. Kwa hiyo kama vijana lazima tujitokeze sisi wenyewe as individual, kama mimi lazima nifanye nini? Nifanye uthubutu. Hakuna maamuzi ya wengi, maamuzi ya wengi mengi yanakuwa hayapati nafasi, lakini ukianza kuamua wewe kama mmoja mmoja kwamba mimi lazima niweze kufanyaje, kufanya uthubutu, hakika unaweza. Kwa hiyo mimi kama kijana nitafanya uthubutu wangu kuangalia wapi naweza patanifaa, nifanye nini, niweze kutumia fursa hiyo. Pia kijana mwingine ambaye unanisikia, kijana mwenzangu, fanya uthubutu. Lakini kama vijana kwa pamoja sasa tuungane, ambapo kijana mwenzetu tukiona kabisa kwamba amefanya uthubutu, basi wote sasa badala ya kutumika kisiasa, basi tumuunge mkono kijana mwenzetu ili akatusemee matatizo yetu, kwa sababu tunaamini tukipata kiongozi kijana, basi atasema vile ambavyo vijana wanahitaji, kwa sababu anajua kilio na msiba wa vijana.
Kwa majina yangu naitwa Paulo Dodai, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Karatu. Wengi vijana wameonyesha hasa tunapokuwa kwenye kipindi hiki cha uandikishaji vijana kwenye maeneo mbalimbali, tunaendelea kuamsha mwitikio wa vijana kwanza kujiandikisha, maana jambo la kwanza kabla hatujaenda kwenye uchaguzi ni lazima tujiandikishe ili vijana waweze kushiriki kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kama viongozi tunafanya jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba vijana wanajiandikisha, lakini pia vijana wameonyesha mwitikio mkubwa, hasa ukizingatia katika kipindi hiki cha sasa vijana ndio wenye maamuzi makubwa ya kuamua nani awe kiongozi kwenye jamii au kwenye serikali. Kwa hiyo vijana wameonyesha mwitikio mkubwa, lakini pia wanaonyesha jitihada kubwa hasa kwenye kipindi hiki cha kujiandikisha, na nimejaribu kutembea kwenye maeneo mbalimbali kuona mwitikio wa vijana gani wanaendelea kujiandikisha kwenye daftari la makazi. Kwa hiyo kiufupi niseme vijana wameonyesha mwitikio, lakini pia nafikiri wana ndoto ya kuona kwamba wanaweka viongozi ambao wanatamani wao wawe kwenye nafasi hizo ili waweze kusaidia hasa kwenye changamoto nyingi ambazo zinawakumba vijana. Ni kweli kabisa kwamba vijana kwa kipindi kirefu cha hapo nyuma sasa kumekuwa na changamoto kubwa sana ya vijana kujitokeza kuwania nafasi mbalimbali za uongozi hasa kwenye serikali za mitaa, lakini pamoja pia na uchaguzimkuu ambao tunachagua madiwani, wabunge na rais. Lakini kama viongozi tumeendelea kutia jitihada nyingi kuhakikisha tunahamasisha vijana kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, na nichukue jukwaa hili sasa kuwaomba vijana kwenye maeneo mbalimbali ya wilaya yetu ya Karatu na taifa letu la Tanzania wajitokeze kwa wingi, kwamba sisi vijana tunayo nafasi ya kuamua mambo mbalimbali yanayotokea kwenye jamii zetu. Huko usemi ambao mara nyingi huwa umesemwa kwamba vijana ni taifa la kesho. Mimi labda kwa sasa niseme tu vijana ni taifa la sasa. Kwa hiyo niombe vijana wenzangu popote kwenye nchi yetu ya Tanzania, lakini kwenye maeneo yetu ya jimbo la Karatu, wajitokeze kwa wingi bila uoga kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, na tuonyeshe kwamba vijana tuna uwezo wa kufanya na kuamua jambo lolote ambalo tunaweza tukaliamua kwenye jamii kwa maana ya ngazi ya uongozi. Vyama vya siasa haviweki mipaka kwenye vijana kugombea, lakini kumekuwa na changamoto nyingi hasa kwenye jamii zetu. Vijana wanakatishwa tamaa kwa ukiwa kijana huwezi kuwa kiongozi wa level fulani, hasa kwenye ngazi za vitongoji na vijiji. Kwa hiyo niseme tu kwa vyama vya siasa, sina uhakika wa vyama vingine, lakini kwenye chama changu ambacho mimi ni mdau, kwa kweli wanatoa nafasi kubwa sana ya vijana kugombea. Lakini pia tuiombe jamii. Jamii ni sehemu ya watu wanaokatisha tamaa vijana kwenye kuwania nafasi za uongozi, wakiamini kwamba vijana hawawezi kushika baadhi ya nafasi za uongozi ikiwemo labda mwenyekiti wa kitongoji au mwenyekiti wa kijiji. Kwa hiyo niombe jamii, lakini pia nitumie jukwaa hili kuomba vyama vya siasa vitoe fursa kwa vijana, sababu vijana wana uwezo mkubwa wa kuamua kesho ya taifa letu.
Aidha, zipo sababu zinazowakwamisha vijana kushiriki katika siasa na ni pamoja na uhamasishaji ambapo hufanyika tu kipindi cha uchaguzi, ukosefu wa ajira, mifumo ya siasa, ukosefu wa fedha, Na mtazamo hasi wa watu juu ya vijana, dhana potofu, baadhi ya wazee kuona ya kuwa vijana hawawezi, uoga, kasumba ya kuamini kuwa wanaopaswa kuongoza ni wazee peke yao. Kwa upande mwingine, vijana wanatakiwa kutumia nafasi vizuri wanazozipata ili kujenga uaminifu na wigo kwa wananchi na wanachama wao, na kutambua kuwa kura zao ni muhimu katika mustakabali wa maendeleo ya nchi. Uangaziaji wa sera na mikakati ambayo inalenga moja kwa moja ushiriki wa vijana ni jambo ambalo wanajamii pamoja na serikali kwa kushirikiana na wadau wengine kuwekea mkazo ili kuweza kuimarisha ushiriki wa vijana. Hakuna maana ya kutengeneza sera zinazomhusu kijana pasipo ushirikishwaji wa vijana wenyewe kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kuwa kama mtekelezaji wa sera ambazo hajashiriki hata kuitengeneza na kutoona umuhimu wake, kwa maana haimgusi moja kwa moja. Natamatisha makala hii iliyolenga ushirikishwaji wa vijana katika siasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka huu na uchaguzimkuu hapo mwakani. Kijana, kura yako ni mustakabali wa maendeleo ya taifa lako. Mwandaaji na msimulizi wako ni mimi Maureen Samson. Stay positive with us.